Umetolewa kwa vijana kujiajiri wenyewe kwa kufanya kazi za mikono na kutosubiri ajira kutoka serikalini, kwani kunafanya hivyo kutawapelekea kuondosha utegemezi katika jamii. Siti Ali na taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na ndugu Silima Borafia akishirikiana na Hashim Muhammad wakati alipokuwa akizungumza na Tifu TV huko Michenzani. Amesema lengo la kuanzishwa kiwanda hicho ni kujiajiri wenyewe ili kuondokana na tatizo la umaskini na kuzitaja changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kiwanda hicho ikiwemo uhaba wa vifaa, uhaba wa vitendea kazi, hali ambayo inarudisha nyuma jitihada zao.
Moto ni vitendea kazi. Kwanza inabidi ufanye kile kitu, ununue kitendea kazi. Yaani nimepata ile pesa nimenunua vitendea kazi, navyo bado havijatosheleza. Na material ni hali.
Ambazo tunakutana nazo kikweli ni nyingi kwa upande mmoja, kwa sababu tayari hatujawa na vijana kuweza kutusaidia katika kazi hii ambayo tunaifanya. Tunahitaji tupate ofisi maalum pia ya kuweza kufanyia pilika zetu, kwa sababu hapa unajua tena ni mazingira ya nyumbani, watoto, unapokuwa mnawasha mashine za umeme zile kidogo zinakuwa zina kelele kwa majirani. Kwa hiyo tupate eneo zuri, labda tuweze kuweka ofisi ya kueleweka na tuweze kupata vijana kuweza kuwafundisha ujuzi ambao tunao.
Aidha, mafundi hao wametoa wito kwa vijana wasikae maskani, wajiajiri wenyewe na kutoa wito kwa serikali kuunga mkono katika masoko ya uhakika na kuwapa elimu zaidi ili kufikia Zanzibar ya viwanda.
Wanategemea kwamba wanapokuwa wanasoma labda wategemea ajira serikalini. Ajira serikalini hakuna, kwa sababu utawaajiri wangapi? Serikali haiwezi kuwaajiri vijana wote. Nawaambia tu vijana wajishughulishe, wakubali kufanya kazi hizi za mikono. Tupo kwa ajili yao kuweza kuwafundisha taaluma ambazo tunazo na waweze kufikia level ambayo tupo sisi.
Na tusikae maskani, kwamba fursa zipo nyingi, ajira mkono wako ni ajira, kwamba sitegemee kazi za serikalini. Mimi mwenyewe ni mfanyakazi wa kampuni, lakini nimeona bora nijiendeleze na kazi zangu za mkono, nisitegemee mshahara, kwa sababu mshahara hautoshelezi. Nikaona bora nijiajiri, lakini vijana sasa hivi hawataki kazi. Wao wanataka kwamba waje kuna pesa uwape, kumbe pesa haina thamani kuliko ujuzi. Ujuzi ndio wenye thamani. Unaweza nikakupa 100 ukaenda kufanya kazi, nikakupa 500,000, 600,000, utazitumia zishakwisha, lakini ujuzi huna. Lakini kama una ujuzi inaendelea maisha na maisha. Hata kama uko umekaa kitako ushakuwa kizee, basi unafanya kazi ile ya mkono. Serikali watusaidie kwa masoko, kama kuna uwezekano mtu kwenda kusoma, apelekwe ende kusoma, tupate tuijenge nchi yetu ile tunakusudia, nchi ya viwanda. Inawezekana hapa hapa bila kumtoa mtu nje.
Siti Ali, Tifu TV.
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.